Wengine, alafu na bunge la kitaifa liweze kusema kwamba hatuna hizo pesa na tuna, haionyeshi mfano mzuri. Na hii kuvutana vutana saa zote sisi na wao kulingashana hizi pesa zitakazokwenda kwenye ugatuzi, ninasema ya kwamba pesa hizi zinasaidia katika serikali za ugatuzi. Wakipewa magavana, magavana anajua yeye mwenyewe anajua kama anataka kununua ambulance, kama anataka kutengeneza barabara, kama anataka kutengeneza mashamba fulani, kama anataka kusaidia watu wake namna gani, ni dawa za hospitali zinatakikana. Hayo ni majukumu ambayo yanafanywa na gavana, lakini wao wanaingilia kucontrol hizo pesa mpaka unaona ya kwamba
Na hapo
mpaka unaona ya kwamba kuna kama ambao tunavuta vuta nikuvute, vuta nikuvute ambao haifai.
na hapo ndio nitauliza hili swali pia.
Sisi kazi yetu ni kuangalia maendeleo ya ndani ya ugatuzi na pesa tukizipeleka.
Na hapo ndio nitakuuliza, hapo ndio nitakuuliza hili swali. Hapa ndio nitakuuliza hili swali. Unadhani ni wakati mwafaka kwa bunge la Seneti kuwezeshwa zaidi katika masuala ya ugatuzi? Manake wakati mwingi umeutaja huo mvutano na umekuwa dhahiri shairi wakati ambapo mnagawa pesa za kaunti, na nimemuona mara wakati mlipofanya kamkunji naye Raila Odinga, kinara wenu wa ODM na kinara wa broad-based yule Raila Odinga, wakati mlifanya mkutano naye, kuna lile swala ambalo lilijitokeza wazi kwamba bunge hili la Seneti ili kuweza kushabikia na kuhakikisha kwamba limehakiki ugatuzi zaidi linastahili kupewa mamlaka zaidi. Ni kitu ambacho unadhani wakati umefika miaka 13 baadaye?
Baada ya miaka 13 hivi sasa, nafikiria wakati umefika ya kwamba bunge la Senate liwe na mamlaka yake ya kitofauti, ya kwamba mamlaka yao yanaweza kuongoza bunge la Senate kisawasawa, na pia upande wa kupitisha hali ya pesa ambazo zinakwenda katika serikali za ugatuzi pia ziwe na uwezo kama huo. Kufinyilia Senate ni kufinyilia county, ni kufinyilia serikali za ugatuzi. Ndio wakati wote unapojaribu kufinyilia Senate isiweze kupitisha mambo fulani yanaweza kusaidia serikali za ugatuzi, hiyo ni kufinyilia pia ugatuzi wenyewe, ambao sisi hivi sasa tunaushikilia ugatuzi kwa njia ya thamani sana, ya kwamba unasaidia na unaleta maendeleo katika serikali zetu za mashinani. Sijui kama umenipata hapo, kwa sababu
Wakati nimekupata wakati unasema wakati ambapo bunge la Seneti halina usemi na kule mashinani ugatuzi hautakuwa na magavana hawatakuwa na usemi wowote. Umesema jambo kuhusu, kwa sababu nikupe nafasi ujibu hilo, kisha niulize swali ambalo linaambatana bado na hayo.
yes, mimi nasema namna hii ya kwamba bunge la Senate liwachwe na nafasi, lipewe mamlaka zaidi ya kuweza kuamua ni pesa zile ambazo zitakwenda katika serikali za ugatuzi, katika zote serikali 47 za ugatuzi ziweze kupewa nafasi ya kufanya kazi yao. Angalia mahospitali, kitu cha kwanza, kama hospitali yangu kule Kilifi ni hospitali level 4, lakini kama tungekuwa tumepata pesa nyingi zaidi, ingekuwa tunaweza kutengeneza ile hospitali ikawa hospitali nzuri zaidi. Na kama katika nchi mzima ni hospitali ni kaunti ngapi hivi sasa? Ni serikali za ugatuzi ngapi hivi sasa ambazo ziko na level 5 na level 6? Utaona ni nadra sana, ni kidogo, ambapo sisi tunataka ya kwamba pesa zikienda kule chini zaidi, magavana wanaweza kutengeza hospitali zikawa nzuri zaidi, zile hospitali zikawa na madawa zaidi, zile hospitali pia zikapata madaktari zaidi, zikapata vyombo vile ambavyo watu wanaweza kufanyiwa operation zaidi, na zikapata pia ujuzi wa wale madaktari kuweza kutekeleza wajibu wa kutibu magonjwa yale ambayo hayawezi kutibika kirahisi rahisi. Ndio sisi tunasema ya kwamba pesa zikipatikana nyingi, zikienda katika serikali za ugatuzi, maendeleo yatapatikana kuanzia mambo ya hospitali na mpaka mambo ya kama ni ukulima, ili watu wapate kupata chakula zaidi. Unajua hii mambo ya kufinyilia pesa kwenda kwa serikali za ugatuzi ni kuua ugatuzi, na mimi hiyo siwezi kukubaliana nayo.
Tumesema ya kwamba pesa ni lazima ziende kwa serikali ya ugatuzi.
Wakati tumekusikia na Kenya yote inakusikia.